Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakuwa tayari kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Naam, ya ikhwan fillah, enyi ndugu zangu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usi nafsi wa iyyakum bittaqwa Allahi azza wa jalla, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kunako jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la mafazata fi hadhihi dunya, kwa sababu hakuna mafanikio ima hakuna kufaulu katika hii ulimwengu illa almuttaqun, isipokuwa kwa wacha Mungu. Naam ya ikhwani, hafidhakumullahu wa barakallahu fikum, Allah kuhifadhini na kubarikini. Ima katika usiku huu napendelea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika muda huu mdogo tukumbushana kunako jambo kubwa ambalo watu wengi wanakuwa ni kughafilika na watu wengi wanakuwa hawaitilia umuhimu, nayo ni jambo la tauba. Jambo la tauba. Napendelea maudhui yetu katika usiku huu tuzungumzie kuhusiana na tauba. Naam, bila shaka ni kwamba tauba inatakikana kwa kila Muislamu. Muislamu ni mwenye inabidi awe ni mwenye kujivika na sifa ya kuomba tauba, msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kutubu madhambi yake ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku kama vile mchana, awe ni mwenye kutubia madhambi ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudi na kwa yale ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala pasina kukusudia. Muislam ni mwenye inabidi anakuwa ni mwenye kujivika sifa hii ya tauba, ndipo atapata kufanikiwa. Maulama Allah awarehemu na wahifadhi walio hai. Qala alulama, wanasema kuhusiana na jambo la tauba, nasema at-taubatu wajibatun min kulli dhanbi, tauba ni jambo la wajibu kutokamana na kila dhambi. Tauba ni wajibu kwa kila dhambi, yani dhambi yoyote ile ambayo utaifanya ni wajibu kwako kufanya ni kutubia dhambi hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema fa in kanat al-ma'siyah baina al-'abdi wa baina Allah, ikiwa maasiya ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yataallaqu bihaqqi adami, ikawa yani yale maasi anayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala haiwe ni yenye kufungamana na haki ya binadamu, falaha thalathatu shurutin, ina masharti matatu. Moja wa sharti za tauba, an yuqli'a anil ma'siyah, Muislam awe ni mwenye kujifua, kujiondoa, kujitosha katika maasi, asiwe ni mwenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, yani maasi ambayo anaifanya awe ni mwenye kujiondoa kwayo. Jambo la pili, Ayandama ala fi'liha, ajutie juu ya kufanya tendo hilo, juu ya kufanya dhambi hiyo, au ni mwenye kujuta wakati amefanya dhambi, anakuwa ni mwenye kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati ya kuomba kwa tauba, tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kujutia juu ya dhambi ya kile kitendo ambacho alikifanya. Jambo la tatu wakasema maulama rahimahumullahu ta'ala, an ya'zima an la yauda ilaiha abadan, azimie kwamba hatorudulia hiyo kosa ambayo anataka kuomba kwayo msamaha, ambayo anataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala toba, azimie kwamba hatorudi tena abadan kamwe. Wanasema fa in fuqida ahadu thalatha, basi endapo itakosekana, itapotea moja ya haya masharti matatu, lam tasih taubatuhu, basi tauba yake mja huyu Muislamu huyu, tauba yake itakuwa si yenye kukubalika. Kwa hiyo tuwe ni wenye kujivika na sifa hizi, sharti hizi. Endako maasiya ambao unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni katika yako baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haifungamani na haki za binadamu, basi haya masharti inabidi unakuwa ni mwenye kuyatafakari na kuyachunga. Jambo la kwanza tumepata kwamba Muislamu awe ni mwenye kujivua kutokana na maasi, asiwe ni mwenye kufanya maasi. Jambo la pili, ajutie juu ya kile kitendo ambacho anachokifanya cha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, aazimie kwamba hatorudi katika hicho kitendo, hiyo dhambi ambayo anafanya abadan kama. Ndio maana kila Muislamu, hasa hasa kila Muislamu ambaye anajinasibu na kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni juu yake kulazimiana jambo hili la tauba. Tauba ni nini? Tauba, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema at-taubatu maana yake kisheria arrujuu min ma'siyati llahi ila ta'atihi, ni kurejea katika maasi ya Allah. Arrujuu, unakuwa mwenye kurejea kutokamana na maasi ambao unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ila ta'atihi, unakuwa ni mwenye kuelekea kuna kutaa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo fulani, basi Muislamu ni juu yake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na hayo maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kusali, basi jivike na jambo hili kuwa ni mwenye kutekeleza sala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuomba tauba, basi tubia. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha uwe ni mwenye kujivika na takwa, ucha Mungu, basi ni kwako kufanya kutekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamuru jambo lolote lile ambalo limeingizwa katika Qur'an, maadamu sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe kwako kufanya ni kutekeleza, kwa sababu ni mambo ya taa. Pasino hivyo basi itakuwa ni kujuta. Na bila shaka tufahamu ya kwamba kila mmoja wetu ni mwenye kukosea, ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna aliyekingwa na makosa katika huu ulimwengu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maasum ambaye hakosei. Na jambo hili la tauba inatakikana kwa kila Muislamu, mwanaume au mwanamke, kijana au binti, ni juu yake Kuwa ni mwenye kufanya kujivika na sifa hii ya tauba, kwa sababu na miongoni mwa sababu za kufaulu mwanadamu Muislamu hasa hasa ni jambo la kujivika na tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Huenda mkafaulu. Kufaulu hakupatikani isipokuwa kwa tauba. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka tutubie, na tumepata kwamba miongoni mwa faida ya tauba inapatikana kwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi sana, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimizia tuwe ni wenye kufanya kumwomba msamaha na kurejea kunako madhambi ambayo tunafanya kwa tauba. Tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka msamaha na tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Hud aya ya 3, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma tubu ilayhi, kisha tubuni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi sote ni wenye kukosea kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, hakika nyinyi ni wenye kukosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi takeni kwangu msamaha, mtakeni msamaha, nitakughfirieni, nitakusameheeni. Na miongoni mwa sifa mbaya ni pale ambapo mja wallahi anapofanya mambo ya maasi, anapofanya madhambi na wala hajali kuomba msamaha, sheitani anakuwa ni mwenye kumdanganya. Mara mingi sheitani anakuwa na mwenye kumwamrisha maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akituambia kuhusiana na sheitani tumwepuke, kwa sababu tumfanye adui, kwa sababu ni adui wetu. Allah subhanahu wa ta'ala akisema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa, mchukueni kuwa ni adui. Itakuwa sasa ni mambo ya kusikitisha, ukamwangalia mtu wallahi anakuwa ni mwenye kujihimiza na anakuwa na mwenye kufanya juhudi katika mambo ya maasi. Kuna baadhi ya watu ambao wanashindania maasi kwa ajili ya kufuata shetani na kufuata matamanio ya nafsi, na hii ni miongoni mwa hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, hivi humuone? Afaraaita, je, hivi umemwona yule man ittakhadha ilahahu hawa, yule alifanya mola wake kuwa ni matamanio yake, yana kakao akawa anajipamba na akawa anajihimiza katika mambo ambayo kila hawa matamanio ya nafsi yake inamfanya inamwamrisha. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, hivi humuone yule anaifanya, anayechukua, anayefanya mola wake akuwe ni matamanio. Wa adallahu Allahu ala ilm, na Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza juu ya elimu. Mtu ana ujuzi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza kwa sababu ya kufuata matamanio. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akakhitimu, yani akaweka muhuri, akapiga muhuri juu ya masikio yake na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia Juu ya macho yake pazia, kifuniko. Yani Allah kwanza amepiga muhuri kwenye masikio yake. Masikio hayawe ni kusikiliza mambo ya kheri, hayawe yenye kusikiliza mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bali yanakuwa ni kusikiliza mambo ya maasi kama vile miziki, kama vile kusengenya na mengineyo, miongoni mwa mambo ya lahu, mambo ya upuuzi. Kadhalika na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika moyo wake akaweka muhuri vile vile moyo hauwe ni wenye kutafakari kutokamana na ukubwa wa Allah, kutokamana na ile maasi ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika macho yanakuwa hayaoni haki, hayaoni mambo ya taa ielekee, kwa sababu mtu ya kufuata matamanio ya nafsi yake. Basi tujitahidi tuwe ni wenye kuepukana na mambo ya nafsi. Kila jambo ambalo nafsi inatuamrisha sio jambo la zuri, isipokuwa nafsi ya mwanadamu mara mingi inakuwa ni yenye kuamrisha maasi, mambo maovu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna an-nafsa la ammaratun bisu, haika nafsi ni yenye kuamrisha maovu machafu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameirehemu. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu ambaye unanifuatilia kwa sasa, basi nakuhusia pasina kuisahau nafsi yangu kunako jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na jambo la kujiepusha na maasi, na pale ambapo tutakapoangukia katika maasi tuwe tayari kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba tauba, kwa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na endapo kama hatatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu na tutakuwa na mwisho mbaya, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, waman lam yatub, na yule ambaye hatubii, na wale watu ambao hawa ni wenye kutubia, faulaika humu dhalimun, basi watu hao ndio madhalim, madhalim wenye kudhulumu nafsi zao. Na watu madhalim ni wenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha neema ya macho, lakini macho yako kawa unaitumia vibaya kuangalia munkarat, kuangalia fahishat, kuangalia mambo ya machafu, mambo ya haramu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na hamuridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha na neema ya macho, ya masikio, lakini unatumia masikio yako vibaya, unakuwa ni mwenye kuishughulisha masikio yako kunako kusikiliza miziki na mengineyo mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi endapo ndugu yangu Muislamu, endapo hautarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni mwenye kutubu, basi fahamu ya kwamba ni mwenye kuidhulumu nafsi yako, na siku ya akhira, siku ya kiyama utakuwa ni mwenye kujuta. Na miongoni mwa mambo yanayoshusha mizani ya mja ni kule kufuata matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala amesema vibaya kuhusiana na watu ambao wenye kufanya kufuata matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa wale watu ambao mizani yao itakuwa hafifu, basi watakuwa katika hawiya. Allah asema wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake ya mambo matendo yake itakuwa ni hafifu, fa ummuhu hawiya, basi mafikio yake makazi yake itakuwa ni katika hawiya. Allah akasema wama adraka ma hiya, na nini kitakachokujulisha ni nini hiyo hawiya? Hawiya ni nini? Narun hamia, ni moto uwakao, moto mkali kabisa, moto miongoni mwa moto wa Jahannam ambayo inaitwa hawiya. Basi tujue kama hakuna kufaulu Pasina kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allah, na tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutubia, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuita kwa sifa nzuri, kwa jina nzuri la waumini. Waumini, muumini ni yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mwenye kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kujiepusha na maasi. Hawa ni mwenye kuamwasi Allah subhanahu wa ta'ala dhahiran wa batina, kwa wazi na kwa siri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura nyingine, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi mlioamini tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, tauba iliyokuwa ya kweli. Basi ambapo wakati unataka tubu umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa, umefanya jambo ambalo halimfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa munkarat na fahishat, basi ukawa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, sio kudanganya, ukawa ni mwenye kusema tu kwa ulimi wako, lakini moyo bado unaninginia, unganaazimia kwamba utarejea katika maasi. Basi jambo hili tujiepushe nalo, tujiepushe nalo, tusiwe miongoni mwa watu waovu madhalim. Alfalahu muallaqun bitauba, na tujue kwamba mafanikio ni yenye kufungamana na tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala falah biduni tauba, na wala haipatikani mafanikio, kufaulu kwa mwanadamu pasina toba. La yumkin an yufliha au la yumkin an yufliha al-insan, an yufliha al-insan wa huwa la yatubu ila Allah, haiwezekani mwanadamu awe ni mwenye kufaulu hali ya kuwa yeye si mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake, maasi ambayo anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mbele ya watu, maasi ambayo anaifanya katika mambo ambayo hayamfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi mja, haiwezekani kafaulu hali ya kuwa si mwenye kujipamba na sifa la tauba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kabisa, kwa dalili ambayo tulihitaji katika aya tulitanguliza kusema waman lam yatub, na yeyote asiyetubia, faulaika humu dhalimun, basi watu hao ndio madhalim. Na tujue kwamba ataibu muflihun, mtu mwenye kutubia ni mwenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairu taib dhalim, na asiyekuwa ni mwenye kutubia basi ni dhalim. Watu wenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa ni wenye kuwa na kibri. Allah subhanahu wa ta'ala akisema alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, hivi haiko katika jahannam sehemu ya watu wenye kuwa na kibri, mafikio, nafasi, makazi ya watu wenye kuwa na kibri? Ndio maana tusiwe ni wenye kudanganywa na hii dunia. Hii dunia tutaiacha. Usijifarishi kwamba mtatubia siku fulani wala muda fulani, haujui, kwa sababu mauti haujui itakuja itakufikia lini. Allah subhanahu wa ta'ala atatuma malakul maut awe aje atoe roho yako siku gani, ima muda gani, ima wakati gani. Basi ni kwako kutubia muda wote ule, ili uwe ni mwenye kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameshamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na ambayo yatakuja, lakini pamoja na ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka hapa duniani hali ya kuwa ana dhambi, ni maasum, hakosei Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume chake kila mtu ni mwenye kukosea, lakini Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakosei anasema ya ayuha nasu tubu ila Allah, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni atubu ilayhi, hakika mimi ni mwenye kutubu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akthar min 70 marra, na kuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70, mara 70, 70 fois. Ndio Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba radhiyallahu anhum wanaeleza kwamba katika kikao kimoja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hawahesabu vile alivyokuwa akimtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na toba zaidi ya mara 70. Ndio Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ni nani ndugu yangu Muislamu? Ni kwako kujitahidi kujipamba na jambo la taa na kuwa ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubu madhambi yako, ukuwa ni mkweli katika kutubu madhambi yako ili upate kufaulu. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadharau dhambi, anaangalia dhambi hili dhambi kubwa, haangalii kama ni dhambi kubwa ima dhambi ndogo. Ndio anasema Bilal bin Sa'd na wengineo, la tanzur ila sighari ma'siyah, usitizame kunako udogo wa maasiya, yani maasi ni madogo kivipi, ukawa mwenye kupuuzia. Walakin unzur ila azmati man asaita, bali lakini tizama kunako ukubwa yule ambaye unayemwasi, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usidharau katika dhambi yoyote, usidharau dhambi iwe ndogo iwe kubwa. Kuwa ni mwenye kujitahidi kujiepusha na dhambi dogo na kubwa, na endapo naangukia katika dhambi, basi jitahidi uwe ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aqilu fa innahu yatadawam daiman azamat Allah, mtu mwenye akili daima anakuwa ni mwenye kudumu kwa ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwenye kuwa na haya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kama hutubie mauti ya kukuta hali ya kuwa sio mwenye kutubu, basi jiandalie fasi pabaya. Basi ndugu yangu Muislamu, na kuomba uwe ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi ya wazi na madhambi ya siri, basi kuwa tayari kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili upate kufaulu. Ameulizwa Sheikh al-Imam Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah ta'ala, kuna mtu ambaye amemuuliza, idha an'ama Allahu alayya, pinda Allah subhanahu wa ta'ala atakaponineemesha mimi bi ni'ma, neema yote ile, walam ashkurha, na sikuwa ni mwenye kushukuru neema hiyo, haqa shukuriha, ukweli wa kushukuru neema hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu, bal istakhdamtuha fi ma'siyati la, bal neema hiyo nikiitumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amenineemesha neema nikawa mwenye kuitumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa astarji'uha ba'da tauba, vipi nitairejesha neema hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutubu min al-ma'siyah, kutokamana na maasi. Akajibu hafidhahu Allah ta'ala, awalan min su'i al-adab, jambo la kwanza katika utovu wa adabu, katika adabu mbaya, wa min al-mukhalafat shar'iyya, Na katika mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, an tastamila ni'mat Allah, ni wewe kutumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala fi ma'siyati Allah, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa suul adab, adabu mbaya, utovu wa adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuneemesha neema yote ile, ukawa ni mwenye kuitumia katika maovu, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, basi fahamu kwamba tambua kwamba utaulizwa wakati ambao walitamani hiyo neema lakini hawakupata. Allahu yun'amu alayk, Allah subhanahu wa ta'ala anakuneemesha juu yako wewe, wayarzuquka almal, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mali, fatadhhab watashtari alkhamr, ukaenda ukawa ni mwenye kuuza almukhaddirat au alkhamr, mambo ya upuzi au pombe. Hadha suu adab, anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, hii ni adabu mbaya, utovu wa adabu. Walillahi almathalu al'a, na Allah subhanahu wa ta'ala ana mfano uliokuwa juu. Vipi umkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu? Akatoa mfano Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahu Allah ta'ala, law anna rajulan law anna jaraka a'taka malan, lau kama jirani yako mfano atakupa mali, lastahyaita an ta'tiya bishay'in, utakuwa ni mwenye kuwa na haya kuleta kitu ambacho yadhuru aljaru bihadha almal, ambacho kitamdhuru jirani kwa mali hiyo. Amekupa mali, badala ya kushukuru hiyo mali ambayo amekupa jirani yako, ukienda mathalan ukamnunulia silaha ili ya kumua, ima ukanunua kitu cha kumdhuru jirani yako kwa ile mali ambayo amekupa, je, utakuwa ni mwenye haya? Ndio anasema fakaifa yun'amu Allahu alayk, vipi Allah subhanahu wa ta'ala na kuneemesha wewe, wa huwa mun'imu ala al-itlaq, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mun'im kwa itlaq, mwenye kuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye anapasha kuwa ni mwenye kuneemesha kama vile Allah subhanahu wa ta'ala. Watastamil ni'matahu fi ma'siyatihi, na ukatumia neema yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwasi. Anasema Sheikh, hadha suu adabin, hii ni utovu wa adabu, ni adabu mbaya. Wa hadha mukhalafatu shar'iyya, na huu ni mukhalafa wa kisheria. Anasema Sheikh, walwajibu an tutuba ila Allah, na jambo la wajibu ni wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walitarji ila Allah, na uwe ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ma'siyah, kutokamana na haya maasi ambayo unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu laysa ma'suman, anasema kuwa mwanadamu sio mwenye kukingwa na makosa. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, kulluna khata'un, sote ni wenye kukosea Allah subhanahu wa ta'ala, sote ni wenye kukosea, hakuna mkamilifu. Wa kulluna nudhnib, na sote ni wenye kufanya madhambi. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu bani adam khata, kila mtoto wa Adam ni mwenye kukosea, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya mwenye kukosea ni yule mwenye kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Basi inabidi tutafakari, inabidi tuwe na tahadhari, tusije kuangamia kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi na kwa sababu ya kudanganya na sheitani. Inabidi tuzingatie maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kun fi dunya kaannaka gharib, wasia mzuri, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au abiru sabil, au kana kwamba wewe ni mpita njia. Ukiishi katika hii dunia kama wewe ni mgeni, kama wewe ni mpita njia, ukajua kama wewe ni mwenye kupita, sio mwenye kudumu katika hii dunia, basi utajiepusha na maasi. Na anasema Ibn Umar, alikuwa akisema Ibn Umar radhiyallahu anhu, idha amsaita fala tantadhir sabah, utakapofika muda wa magharibi, fala tantadhir sabah, usingoje kama utafika asubuhi. Wa idha asbahta, na utakapofika muda wa asubuhi, fala tantadhir almasaa, usingoje kama utafika jioni. Nasema wakhudh min sihatika limaradhik, chukua uhai wako limaradhik, kama vile wewe ni mgonjwa, wa min hayatika, na uhai wako chukua limautik, kama vile wewe umeshafariki, umekufa. Ukijua hilo hautamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijua jambo hilo utakuwa ni mwenye kujitia madhambi yako ambayo unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya ukaomba tauba, kwa sababu hatujui mauti yatatufika lini, muda gani. Walmautu yati baghta, almautu yati baghtatan, mauti inakuja ghafla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na mtu mwenye kuomba tauba, attaibu min dhambi kama la dhanba lah, au kama qala rasul, yule mwenye kutubu katika madhambi, kutokana na madhambi maasi anayofanya ni kana kwamba yeye hana dhambi yoyote. Basi ni kwetu kusikiliza haya machache na kuyafanyizia kazi, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye, atujalie miongoni mwa waja wake wale ambao wenye kusikiliza yaliyokuwa mazuri na wakafuata, wale wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale pindi wanapofanya maasi, pindi wanapotenda dhambi, basi wawe ni wenye, tuwe ni wenye kurudi kwa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mwisho mwema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe miongoni mwa ambao watakaofaulu duniani na kesho akhira. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.